Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK tawi la Isiolo limeeleza wasiwasi wake kuhusu kuongezeka kwa visa vya uhalifu unaotekelezwa na makundi ya vijana wanaotumia wanasiasa katika maeneo mbalimbali nchini. Baraza hilo limedai kwamba mamlaka husika zimeonyesha kulegea katika kuchukua hatua madhubuti za kukomesha hali hiyo. Baraza hilo pia limewataka wanasiasa na wagombea wa nyadhifa mbalimbali kuheshimu utakatifu wa makanisa huku kampeni za kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 zikianza kushika kasi. Akizungumza na wanahabari mjini Isiolo baada ya kongamano la ushauri la wadau wa kaunti liliwakutanisha viongozi na washikadau mbalimbali, mwenyekiti wa NCCK huko Isiolo, Mchungaji Nathan Maingi, alisema ongezeko la visa hivyo vinaendeleza uhalifu nchini.
The forum condemned the increasing use of unemployed to perpetrate violence, intimidate communities, and disrupt public order, particularly during political activities. Participants observed that the exploitation of youth for criminal and violent activities undermine peace, destroys the future of young people, and erodes democratic governance.
Kama mzazi, wakati tunaona ama ninaona watoto wetu wanatumiwa vibaya na viongozi, hiyo inatukera mioyoni mwetu, kwa sababu wakati watoto wanatumika vibaya ni kumaanisha ya kwamba nchi yetu ni nchi itakaa ikiwa haina amani mahali popote pale. Na hawa wanatumia watoto wetu ni wazazi, hata kama ni politicians, wajue ya kwamba wao ni wazazi.
Wakazi wenye ghadhabu kutoka kijiji cha Githugushu katika eneo bunge dogo la Ndeiya waliteketeza kwa moto lori moja lililokutoka.